Maafisa utumishi oye! Niseme nimefurahi sana. Nilikuwa nasubiri kupata fursa kama hii ya kukaa na nyinyi, na ndio maana nimeshukuru sana mapacha wetu upande wa Ofisi ya Rais Utumishi kwa kuandaa kikao hiki kazi, na mimi nilikuwa na hamu sana ya kuweza kukutana na nyinyi kama hivi ili tuweze kuzungumza mawili matatu. Jambo la kwanza, mengi yamezungumzwa hapa. Wakufunzi wa mambo ambayo mmejadili na kujifunza hizi siku mbili, hotuba ya Mheshimiwa Waziri Ofisi ya Rais Management Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mheshimiwa Jenista Mhagama, maelekezo aliyoyatoa jana, mambo mliojifunza kutoka kwa watoa mada, na nitumie nafasi hii kuwashukuru sana waliotoa mada. Kwa kweli tunawashukuru. Kama mko hapa, natambua uwepo wenu na niwashukuru kwa mchango wenu katika kikao hiki kazi. Kwa hiyo mengi yamezungumzwa, maelekezo yametolewa na mmejifunza mbinu mbalimbali. Cha kwanza ambacho ningependa kukisema, hebu kaishi kwa maneno na vitendo kauli mbiu ya kikao kazi hiki, ambayo kauli mbiu yetu inasema utumishi wa umma wenye uadilifu, nidhamu, ubunifu, weledi na uwajibikaji wa hiari kwa ustawi wa taifa letu. Naomba sana, kama ni maelekezo yangu ya kwanza ni hili, nendeni mkaishi kauli mbiu hii kwa vitendo na kwa moyo wako wote. Jambo la pili, kikao hiki kimetusaidia kubadilishana uzoefu. Ninaamini mmemingo na kunetwork. Kwa ninaamini jambo hilo mmelifanya kwa jitihada kubwa na weledi mkubwa. Kwa siku mbili ambazo mmekuwa hapa, mmeweza kubadilishana mawazo na uzoefu. Kwa mnarudi kwenye vituo vyenu vya kazi ukiwa una yale uliyokuwa unayajua na uzoefu wako, ukichanganya na yale ambayo mmejadili hapa na kubadilishana uzoefu, ninaamini mtakaporudi kwenye vituo vyenu vya kazi mabadiliko chanya yatakuwepo. Semeni ndiyo basi. Ili siku nyingine tukichukulia baada ya leo kama baseline. Mimi nisoma soma mambo kidogo ya monitoring and evaluation. Leo tunaichukulia kama baseline. Mmeshakuwa mna uzoefu mlionao, mmepata training, mmebadilishana uzoefu, sasa set baseline, alafu baada ya miezi 6 au mwaka tukamonitor na kuevaluate, tuone kama kikao kazi hiki cha siku mbili kimeleta matokeo chanya katika utendaji wenu wa kazi. Kama jibu litakuwa ni ndio, basi sisi Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kushirikiana na pacha wetu Ofisi ya Rais Management Utumishi wa Umma na Utawala Bora, tutakuwa tunafanya kikao kazi hiki angalau mara moja kwa mwaka ili kiweze kuendelea kuleta faida na tija katika kazi zenu za maafisa utumishi. Na tukifanya hivyo, kwanza kuja makao makuu ya nchi ni privilege, si ndio? Kwa hiyo mwende mkatimize yale ambayo tumeelekezana hapa, mmejifunza, na moja ya incentive ya kusimamia hayo na kuyaishi ni kwamba hata sisi ambao tunawa monitor na kuwa evaluate tutasema aha, kumbe vikao kazi vinatija. Basi tutakuwa tunaiweka kwenye vipaumbele na budget inafanyika kila mwaka. Lakini tukiona halina tija, nasema ya nini? Hamna tofauti, vikao kazi vya kujengeana uwezo viwepo visiwepo, hamna tofauti. Lakini kikao kazi hiki kimetuwezesha kukumbushana na kupata maelekezo muhimu kuhusu masuala mbalimbali ya utawala na usimamizi wa rasilimali watu katika utumishi wa umma. Dhamira ya serikali kufanya hivi, shabaha yake ni kuhakikisha kuwa tunakuwa na utumishi wa umma wenye nidhamu na unaowajibika kwa wananchi. Hiyo ndiyo dhamira kubwa. Jambo lingine, Ushiriki wenu uchangie kuboresha utendaji wenu katika utumishi wa umma. Yaani kuwe kuna value ya wewe kuja hapa. Ndugu washiriki, nimetaarifiwa kuwa katika kikao hiki mmepata fursa ya kujadili changamoto mbalimbali kuhusu usimamizi wa rasilimali watu na utawala katika wizara, idara zinazojitegemea, wakala na taasisi za serikali, mashirika ya umma, sekretarieti za mikoa na mamlaka za serikali za mitaa. Na baadhi ya changamoto baadhi ni kama zifuatavyo: uwajibikaji mdogo kwa baadhi ya watendaji katika utekelezaji wa majukumu, ukosefu wa maadili kwa baadhi ya watumishi wa umma, ucheleweshaji wa mafao kwa wastaafu, malalamiko ya watumishi kutopata haki zao kwa wakati, uhaba wa vitendea kazi, ukosefu wa fedha wa kulipa stahili za viongozi katika baadhi ya mamlaka za serikali za mitaa, uhaba wa watumishi wa kada mbalimbali katika utumishi wa umma hususan mamlaka za serikali za mitaa. Ndugu washiriki, baadhi ya changamoto hizi tayari zimeshafanyiwa kazi na serikali kwa kuchukua hatua mbalimbali zikiwemo kuajiri watumishi wa kada za elimu, afya, watendaji wa kata. Na katika hizi kada ambazo nimezitaja, kama mnavyojua, Mheshimiwa Rais wetu ametuwezesha, tumetoa vibali na mchakato wa kuajiri walimu, wauguzi wa afya, watendaji wa kata kwenye baadhi ya halmashauri zenu. Kazi inaendelea as we speak. Lakini pia maafisa tarafa katika mamlaka za serikali za mitaa na sekretarieti za mikoa. Changamoto zinazohitaji kufanyiwa kazi kwa kufanya mapitio ya sera na sheria tumezipokea na tutazifanyia kazi na mamlaka zinazohusika.